Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Nasibu Junior, ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha mwana wa Donna. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni baada tu ya Tiffah na Nillan kupostiwa na bibi yao kipenzi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole naye asiwe ameona isiwe kesi, acha amposti Nasibu Junior kwenye ukurasa wake wa Instagram. Video hii bana imekuja ikazungumziwa na watu wengi sana baada ya kupostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kila mmoja alikuja akaandika mawazo yake, na yeye nakusihi uandike mawazo yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi naye. Lakini kabla ya kuposti video hiyo, Juma Lokole alikuja akaandika caption yake safi kabisa. Lakini tutazame video hii hapa ambayo Juma Lokole ameiposti na kuja kuandika caption hii. Tukimaliza kutazama video hii hapa tutasoma Juma Lokole aliandika nini baada ya kuposti moja ya picha hii hapa. Nafikiria umetazama moja ya video safi kabisa ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tom Kaka bana yeye akiwa anaendelea alikuwa ananyolewa hapa, alikuwa ni saluni safi sana, ni kweli ni handsome boy huyu mtoto. Lakini Juma Lokole alikuja akaandika caption yake safi kabisa akasema, Boss Tom Kaka akipiga kokoto lake safi sana. Boss Tom Kaka akipiga kokoto lake safi sana. Handsome boy akaweka emoji za makopakopa. Handsome boy akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini walimwengu na waja sasa walikuja wakashuka kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja akaandika komenti yake safi kabisa, na sisi tukasema tutazipitia, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akisema hivi: waja waliponda sana kipindi kazaliwa, eti alikuwa mbaya. Sasa hivi nauni anasema ni handsome. Da, aise binadamu ovyo sana, lakini hadi Tiffah hamfikii uzuri huyu Nasibu Junior. Lakini akaweka emoji zake za makopakopa. Huyu hapa alikuja akasema huyu ndo wa kwetu sasa, tena halali kabisa, akaweka emoji za makopakopa. Sio yule wa Jagwa kama Hamisa na Nillan ni kwa Zari pale tumepigwa na nyundo kichwani. Du, mbona watu wanasema ni Nillan ni? Wanadai Nillan ni anafanana kichwa na baba yake. De, lakini wewe unasema tumepigwa na nyundo kichwani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hatujaibiwa kabisa hapa, lakini kazuri mashallah, huyu sasa ndo mwenye madala yake, wengine hao du. Lakini huyu hapa, huyu mtoto ni bonge la handsome, lakini watu ni wanafiki jamani. Sinyie mliosema huyu mtoto mbaya kipindi kile, lakini ila huyu mtoto ni mzuri, atakuwa mchumba wangu, akaweka emoji za makopakopa. Ila huyu hapa alikuja akasema ila waja sio, ila waja si ndo huyu mtoto kipindi mdogo mlimuita Idi Amini dada. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema mtoto mzuri sana ila mnamharibu na hiyo minyoo, na hiyo minyoo. Kweli tena leo utaona kawaida, akija kukua huyu huwezi kumshika. Kizazi chenyewe kinavyoenda kasi hivi cha ndoa za jinsia moja, samaki mkuu nje angali mdogo. Mlee mtoto wako katika njia nzuri, kama kubadilika akabadilike yeye mwenyewe huko mbele kwa mbele. Akishakuwa, ila mtoto yupo chini mnaanza kumsuka. Haya, mtoto mdogo samaki mkunje angali mbichi. Sura yetu kabisa hiyo, mbona akafanana na Momo. Lakini huyu hapa akishakuwa hapo anakutana na wapiga scrub.
Massage alafu dogo sidhani kama atatoboa. Lakini huyu hapa jamani, mtoto ni mzuri huyu, anafanana kabisa, she is a cute boy. Lakini huyu hapa alafu huyu na Nilani ndo kafanana zaidi na Mondi, lakini mtoto mzuri huyu. Lakini mnasema Dalali mtoto wa Mondi, hata kama ni damu ya mama yake, damu ni nzito kuliko maji jamani. Mtoto anafanana na Diamond huyu, angejifanya kumkataa angeumbuka. Yani huyu mtoto ni Diamond mtupu. Hata DNA haihitajiki kabisa hapa, DNA haihitajiki kabisa, Diamond mtupu, ila wale wengine wote DNA tunataka. Hapa DNA haihitajiki kabisa, yani haihitajiki. Hajafanana na Mondi mpaka ukoo, kafanana na Mondi mpaka ukoo wake. Huyu naye mnafananisha jamani, kwa kweli huu ukoo ni balaa, lakini mzuri mashallah. Asije akawa mchimba mwiba, asije akawa mchimba mwiba. Lakini wao, kitoto kizuri sana, mzuri sana huyu, sema mama yake anajua kukaa, anajua kukauka naye jamani. Wake wote chibu, huyu ndo mtoto hatari kabisa, lakini baba amefanana sana jamani. Lakini huyu hapa hongera sana cutie, mashallah, huyu ni handsome boy, na Rihanna atakuwa handsome, ni pesa tu zinafanya kazi, subirieni, tunasubiri. Lakini mwamba anayempa stress Zuhura akaweka emoji za kucheka, anatamani angekuwa wake ila ndo akufikiriwa kabisa. Lakini ni Nasibu Junior anafanana na Ricardo Momo huyu jamani, lakini pole sana, wanafanana jamani, Diamond mtupu. Yaani unajua kila mmoja ameandika komenti yake akisema Diamond mtupu, sijui huyu nani, huyu nani, wanafanana. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako